Je, nimekutafuta sana?
Mimi sijui.
Naona ndo shule.
Mm.
Ah.
Hey.
Kwani kuna mpango gani ni juu yangu? Mimi nimekuelezea siku zile, nimekupangilia misondo kwamba msela mwenyewe sielewi. Lakini umekaa kimya tu, jue msela nimebelieve, alafu unakaa kimya inakuwa sielewi.
Sasa ningekupatia wapi?
Kwani sikupa namba yangu ya simu siku zile?
Saa ngapi ulinipa?
Sikupatia namba?
Kumbuka pale.
Eh. Okay. Haina noma.
Ah.
Sikia sasa. Sogea hapo kidogo. Unanishangaza ujue. Yaani mapema sana leo mlirudi shule. Shida nini?
Hamna chochote kinachoendelea huko kwao. Una uwezo wa kutoroka.
Ujue katika harakati zangu sikutarajia kabisa kukutana na wewe kwa sababu kwanza bado muda bado, afu muda wa kurudi wanafunzi shuleni bado. Afu wewe ndo tayari ushatinga mtaani kwetu.
Nimepewa kibali cha kurudi mimi.
Ah.
Mm.
Unaumwa?
Mm.
Okay, achana nayo. Turudi katika mada. Kwanza namshukuru Mungu sana nimekutana na wewe siku ya leo. Ujue sikutarajia. Alafu kiangalia kama nilivyokuwa nimekupangilia kabisa, muuni nimekuelewa. Yaani nimekubelieve kweli kweli.
Najua.
Ujue Ziada unanishangaza sana. Nimekupanga kitambo, nimekwambia nakupenda, lakini haunipi kabisa kwamba yani, hebu imagine hata jina langu haulijui kweli? Eh? Yaani umeshindwa kuniuliza unaitwa nani, hata ningejisikia hata amani.
Siku ile tulikuwa katika harakati ya kuongea, si ndo pale ukawa umepotea ghafla. Afu bi mdogo akawa ametokea huko.
Kwa hiyo ulikuwa na mpango kuniuliza mpaka jina.
Eh.
Okay. Usisumbuke siku nyingine.
Eh.
Mimi naitwa Kanga.
Nani?
Kanga.
Kanga.
Yeah. Mtaani masela wote, machizi boti, mauni, 26 wanangu wa Chakalamu wananifahamu ukitaja Kanga tu umenipata.
Hilo Kanga, yani mzazi alikupa Kanga.
Yes, naitwa Kanga.
Kanga.
Ndio.
Eh.
Sawa, kwa tunafanyaje sasa? Nimekuona mtoto mzuri siku ya leo.
Hmm.
Nafurahi sana. So na mimi sitaki uondoke leo hii kabla hujaniambia jibu langu, kabla hujanipa jibu langu. Naomba uniambie kabisa. Unipe jibu langu, nijue ninavyoondoa masela, najua shamkamata mtoto mzuri amejaa katika 18 zangu.
Mimi nimekubali.
Kweli?
Eh, nimekubali.
Ziada umekubali kunipenda?
Ndio.
Unajua kama bahati siku ya leo, sijui unaelewa eh?
Ndio, nimekubali jamani.
Alikwambia wewe kurudi shule leo nani? Nimekutana na bahati kama hii, mashallah, mtoto mzuri Ziada. Sio ni aibu. Nakupenda kweli, angalia hisia zangu Ziada. Eh? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli?
Mm.
Utakubali kuishi na mimi?
Ndio.
Msela, Itikeli, wanangu wa 16, 71, utaweza show za usiku?
Mm. Ndio. Ndio. Utaweza.
Kweli?
Eh.
Okay. Sikia sasa. Fanya unipe namba zao kabisa.
Mm. Mimi simu kwa sasa hivi sina. Ila ninatumia simu ya shoga yangu.
Hauna simu?
Eh.
Ila shoga yako ana simu.
Eh.
Namba zake unazo kichwani?
Ah, sijakariri. Sababu unipe.
Ah, okay. Nipe peni yako hapo nikuandikie namba. Chana tu daftari au mwalimu atakuchapa?
Iandike tu hapa, mna shida.
Okay. Peni iandiki ndugu yangu.
Sio shida, natembea na vyote.
Una akili wewe. Hivi wewe shona mtu wangapi wewe?
Ah, ni namba tu za kawaida.
Ah.
Mm.
Pambana, pambana, pambana. Si unajua msela afu nakuwa na mchumba msomi au vipi? Oda ni cheki itasomana au vipi?
Ah.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nimekubelieve mchumba au vipi?
Ah.
Eh? Kwa makini tachinjana ujue. Wanafunzi wenzako waambie kabisa show zangu mimi hawaziwezi. Waambie kabisa ushakuwa na muuni, ushakuwa na Kanga. Tumemaliza au vipi?
Sawa.
Oji!
Wewe, simama hapo hapo. Wapi sasa hivi?
Shule ya nani mpaka sasa hivi?
Shikamoo madam, mama mdogo.
Acha kunisalimia, sihitaji salamu yako. Saa ngapi sasa hivi unarudi? Saa ngapi nakuuliza? Shule ya nani mnasoma mpaka sasa hivi? Hivi unisikii au unaongea mwenyewe?
Tumewahi mama mdogo, tulikuwa nimekwambia kila siku masomo ya ziada.
Kwa hiyo mimi nimekuwa mdogo wako unanidanganya. Masomo mpaka sasa hivi. Saa ngapi sasa hivi nakuuliza? Yamezidi sasa hivi masomo hayo. Mnasoma mpaka usiku, si ndio hivyo?
Masomo ya jioni.
Jioni gani?
Mama mdogo, masomo ni ya jioni.
Wewe tunalingana mimi na wewe. Alafu usinifanye mimi mdogo mwenzio wewe.
Kweli hata ukienda
Huo upuzi nishaufanya enzi hizo.
twende leo tukamuulize mwalimu.
Sasa ninachokuambia, unachokitafuta utakipata. Nipo hapa. Unachokitafuta utakipata. Nimeongea mara ngapi? Hapo ulipogeuka, nenda ulikotoka. Sichekeshi.
Mama mdogo. Mama mdogo, nimetoka shuleni.
Ulikotoka ndio uende. Ulikotoka, geuka, nenda.
Mama mdogo, nimetoka shuleni mimi.
Ulikotoka, mbona unielewi? Ulikotoka ndio uende.
Mama mdogo jamani.
Siwezi kuishi na wewe, nimeshachoka. Nimechoka.
Mama
Mbona ubadiliki? Kila siku niwe naongea na wewe. Wewe ni mtoto mdogo.
mdogo, nimebadilika.
Geuka, ondoka, nimekwambia.
Twende hata shuleni.
Geuka! Sitaki kuzungumza na wewe mara kibao.
Muulize hata mwalimu mama mdogo.
Mwalimu gani? Mwalimu gani nimuulize? Shule gani unasoma hivi? Hizo tabia zako utabadilika lini?
Mama mdogo, mama mdogo, naomba nisikilize mama mdogo.
Utabadilika lini hizo tabia zako nikuulize?
Mama mdogo.
Nenda ulikotoka.
Mama mdogo, kweli twende hata shuleni ukamuulize mwalimu.
Nikamuulize nani?
Kweli kweli.
Nikamuulize nani?
Tulikuwa katika masomo ya ziada.
Unadanganya mimi.
Mama mdogo kweli, mama mdogo.
Geuka, nenda ulikotoka.
Mama mdogo kweli.
Sihitaji mazungumzo mengi.
Mama mdogo.
Geuka, nenda.
Mama mdogo kweli, naomba nisikilize kweli, mimi sikuwa sehemu nyingine, nimetoka shuleni moja kwa moja, ameturuhusu.
Ndani. Usinichafulie muda.
Asante.
Asante nini? Mwangalie kwanza sura yake.
Hey, shoga. Ulikosa uondo wa Ijumaa. Kwanza pole, nasikia ulikuwa unaumwa.
Tena. Mimi shoga yangu nilikuwa naumwa mimi, hata nilikuwa simu shoga yangu mimi nimejilaza laza. Si unajua tena yule baba ananisumbua sumbua nachoka.
Ulienda lini? Saa ngapi? Usiniambie mimi wewe.
Shoga yangu. Ilikuwa tu ni emergency, ndio maana sikukwambia, unanisamee shoga yangu.
Tena hayo. Ulikosa uendo wa Ijumaa nakwambia.
We, umbea gani tena huo?
Picha linaanza shule.
Eh?
Shule, mwalimu mpya yule. Mwalimu Chris. Hey.
Shoga, mwalimu Chris kafanyaje tena?
Nashangaa nimekaa mstari mie nipo mpweke mpweke, anasema shoga yangu hayupo. Muda wa kusambaratishwa twende nyumbani huko. Nasikia tu humu kuna watu watoro sana.
Ehe.
Yes, kuna watu watukutu, hawataki sijui nani na nini.
Yesu wangu.
Mara mfano mzuri ziada wewe. Nikasema kitu kimenijibu hapo. Watu nikawatanisha mimi mbaki. Nikasema Mungu wangu wewe, hapa mimi nimekufa leo. Nikasema sio kama kuchapa humu ndani leo.
Yaani
Tena leo nimekuja peke yangu.
kama nakuona.
Nimekaa pale na waza, waza na watu wamesambaratika wameenda nyumbani. Nikusimama kwenda pale, mwalimu mimi hapa. Unajua nini? Nashangaa mtu anaanza kunitikia. Nimekuelewa sana nikawa
Ha, wewe Ziada, mbona ni wa moto? Ha, shoga yangu umekuwa wa moto balaa. Mara muoni, mara mwalimu. Ila shoga yangu, ila mimi nachokushauri usimwache mwalimu Chris. Mwalimu Chris ana hela. Huyo muoni, yani ni wa emergency sana. Mkubali mwalimu Chris, usimwache. Kwanza ana hizi ana pesa. Si unajua sasa hivi naangalia pesa.
Shoga we. Yaani nitacheza kote kote kama Pele. Yaani kwa muuni wangu nipo, kwa Chris nipo. Kwani wataonana?
Mwalimu Chris usimfanyie yani wewe jilegeze legeze nini akisema hichi, yani wewe kubali kikubwa nini pesa.
Lakini si unajua tena porojo porojo nyingi ya vijana.
Ndio najua, lakini wewe zingatia yale mambo yetu, kujilegeza nini kwingi, yani romantic romantic ziwe nyingi sawa. Ile akipokea kamshahara shoga yangu na
Aliniambia akasema atanipa nusu ya mshahara.
kwambiaje? Hey! Shoga yangu utatoka hata out shoga yangu. Hapo unasemaje?
Wewe acha tuna mara papo nimeondoka pale kitaani hapo. Nimekutana tena na muuni wangu.
Anaitwa nani afu huyo muone sijakuulizaga?
Anaitwa Tokee, Kanga, nataka kumtukana. Kanga.
Ba, Kanga ndio jina gani hilo?
Oi, nini wewe?
Ah, shoga yangu sijui kataja hata kwa watu ni aibu.
Jamani, Kanga.
Haya sawa.
Kwani jina lina shida gani?
Tunamkubali kwa sababu ndio shemeji tayari. Lazima nikubali.
Kanga.
Haya shoga yangu mimi Jumanne nitaenda shule.
Kanga hiyo kupitia nakwambia, yaani ni kununa tu madarasani, siongei na mtu.
Kama nakuona shoga yangu.
Kama nataka utani maisha mimi si watu wengine sijawazoea kabisa. Na huyo rafiki yangu anasema Mariam kipindi kile. Sio nini, nimemwangalia tu.
Haya shoga yangu basi wahi nyumbani na mimi pia nifanye mambo mengine, dada sio muda atakuja.
Haya, na mimi niende nyumbani kwa sababu wanaotaka tukae ndani kama akina mwali.
Haya shoga yangu, bye kipenzi.
Haya bwana shosti.
Haya bye.
Haya.
Yaani naye huyu shoga yangu wa bwana kazidi. Mara bwana anaitwa Kanga. Kanga ndio jina gani? Yaani aibu mpaka kwa watu kutambulisha. Ah, tajua mwenyewe.